Mchezo wa mkondo wa kwanza wa kombe la shirikisho barani Afrika, Al Ahli Tripoli dhidi ya Simba ulimalizika kwa sare ya bila kufungana. Mchambuzi EDOKU Kumwembe ambaye anafanya kazi katika kituo cha Wasafi FM amekoshwa na kiwango kilichoonyeshwa na mchezaji KAGOMA ambaye hivi majuzi aliibua sakata zito huko mtandaoni. Hii ni mara baada ya Ally Kamwe pamoja na mwanasheria wa YANGA kutoka mbele ya waandishi wa habari na kudai kwamba KAGOMA ni mchezaji halali wa YANGA na wakaonesha mikataba aliyosaini KAGOMA na YANGA, lakini kwa hivi sasa yuko ndani ya kikosi cha Simba na jana amecheza dhidi ya Al Ahli Tripoli na ameonyesha kiwango kikubwa, na EDOKU Kumwembe amemsifia yeye pamoja na mchezaji mpya ndani ya kikosi cha Simba DEBORA. Yeye ameanza kwa kuandika hivi: nimecheki gemu jana nikazidi kugundua DEBORA ni fundi wa boli hasa. Nyie injinia KAGOMA sina shaka naye, fundi wa boli Hamza Kitasa wa boli Mutale machachari tu, lakini hana madhara. Game bado haijaisha hii, temeke linaweza kutokea. Hii ni nukuu ya EDOKU Kumwembe akimaliza kwa kuandika kwamba lolote linaweza kutokea katika mchezo wa mkondo wa pili wa kombe la shirikisho barani Afrika, Simba dhidi ya Al Ahli Tripoli, mechi ambayo itachezwa hapa nyumbani Tanzania katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mechi ya kwanza ilimalizika kwa sare ya bila kufungana na hadi mashabiki wa Al Ahli Tripoli wakaleta vurugu na Simba wakakwama kwa masaa kadhaa kutoka ndani ya uwanja ule mara baada ya mchezo huo kutamatika, na Aishi Manula alipigwa na mlinzi, lakini EDOKU Kumwembe amekoshwa na mchezaji KAGOMA ambaye hivi majuzi aliibua sakata zito huko mtandaoni. Yeye amemsifia pamoja na DEBORA, mchezaji mpya ndani ya kikosi cha Simba. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.